Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami, nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Sadi Suleiman. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali kuendelea kudhibiti uhalifu wa kifedha. Huduma katika kituo cha afya Genkuru kata Nyarokoba wilayani Tarime mkoani Mara zazidi kuimarika. Katika habari za kimataifa, mashambulizi ya jeshi la Israeli yaendelea haribu vibaya moja ya hospitali chache zinazotoa huduma ukanda wa Gaza. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa Tanzania itaendelea kushiriki na kutimiza matakwa ya kimataifa katika kupambana na kudhibiti uhalifu wa kifedha. Amesema Tanzania inatambua changamoto za uhalifu wa kifedha na imejizatiti katika kudhibiti hali hiyo kwa viwango vya kimataifa vilivyopo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kikao cha ngazi ya juu cha kikosi cha kimataifa dhidi ya uhalifu wa kifedha kilichofanyika kwenye ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam.
This on-site visit is not only an opportunity to showcase our progress, but also a chance to engage with experts on how we can continue to improve our systems. As a country, we recognize the evolving and the complex nature of financial crimes and are committed to sustain momentum implementing effective measures that align with the global standards.
Amesema kufuatia tathmini zilizofanywa na taasisi za kudhibiti uhalifu wa kifedha kusini mashariki mwa Afrika mwaka 2021 na kikosi cha kimataifa cha ushirikiano na tathmini ya mwaka 2022, Tanzania imeimarisha mifumo ya kupambana na fedha haramu ikiwemo kujengea uwezo wa rasilimali watu na vifaa taasisi zinazohusika katika mapambano hayo.
Among the key action undertaken by the United Republic of Tanzania include 1. Legal and policy reform. We have continually updated our legal framework to reflect new threats and align with Financial Action Task Force standards. 2, to enhance supervision and enforcement. 3, capacity building. Tanzania has invested in an extensive training for regulators, law enforcement officers, and other key stakeholders in the application of financial intelligence and investigative techniques. 4, national risk assessments. The National Terrorism Financial Risk Assessment and targeted sector assessments, all of which guide and strategic responses.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha Dkt. Mwigulu Nchemba amesema kuwa Tanzania baada ya kupokea mpango kazi kutoka kikosi cha kimataifa cha kupambana na fedha haramu imefanya maamuzi ya ngazi ya juu ya kuimarisha usimamizi uhalifu wa kifedha nchini ambayo yameonyesha mafanikio makubwa.
This has been the directives of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, and His Excellency Hussein Mwinyi, the President of the Revolutionary Government of Zanzibar, the President of Zanzibar and the Chairperson of Revolutionary Government of Zanzibar. We have been standing to our commitment throughout the period, and indeed We have done and observed timely the implementation of the action plan, which culminated to the on-site visit, and this is a testament of this commitment by the government of Tanzania.
Wakazi wa kijiji cha Genkuru kilichopo kata Nyarokoba katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara wameondokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za matibabu baada ya kufanyiwa maboresho ya kituo cha afya Genkuru. Saadi Suleiman anaarifu zaidi.
Maboresho ya kituo hicho cha afya yamefanyika baada ya kupokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kutoka mgodi wa Barrick North Mara kama fedha za mrabaha pamoja na wajibu wa kampuni kwa jamii CSR. Na sasa kituo cha afya Genkuru kinahudumia kata ya Nyarakoba inayoundwa na vijiji viwili vya Genkuru na Msege vyenye wakazi zaidi ya 12,000.
Huduma ni nzuri, sio kama mwanzo. Ni nzuri kwa kweli sasa hivi. Hata mwanzo wa kliniki tulikuwa tunaenda mbali, lakini sasa hivi wameturahisishia huduma. Japo changamoto bado zipo ndogo ndogo, lakini najua na hizo zitatatuliwa.
Tulikuwa huku watu walikuwa wanapata huduma mbaya zile ambazo zilikuwa hazikidhi. Kwa mfano tulikuwa sisi tunachukua hata wagonjwa wetu kwa kutumia vitanda kulingana na usafiri tulikuwa hatuna. Mgodi ukachukua hatua ya kuomba ile 1% wakatusaidia kupata kituo cha afya. Wagonjwa wetu sasa hivi na wazazi ambao wanajifungua wanajifungulia hapa.
Sasa hivi naona yani safi kabisa, huduma iko safi. Shida ni moja tu, uzia tu. Tukishawekewa uzio na ni fence, unaona watu watakuwa wanaingia kwa utaratibu tu.
Kituo hicho cha afya kilichoanza ujenzi wake mwaka 2017 kupitia 1% ya fedha za mrabaha kutoka mgodi wa Barrick na kuanza kutoa huduma mwaka 2019.
Sasa hivi hapa kina mama wanajifungua kwa urahisi sana. Ndio huduma ambayo tunaiona ni bora sana ambayo tulikuwa tukitegemea. Kwa hiyo hiyo shida imepungua. Lakini pia muda sio mrefu tutaanza upasuaji hapa. Tayari daktari tunaye na yuko pale Nyamwaga anatoa huduma pale ili tuweze kukamilisha nini vifaa ambavyo vinahitajika ili aweze kufanya kazi ya upasuaji.
Kituo chetu Genkuru kinatoa huduma mbalimbali, huduma ya RCH ambayo ni huduma ya mama, baba pamoja na mtoto, huduma wagonjwa wa nje pamoja na wagonjwa wa ndani. Pia tunatoa huduma ya afya ya uzazi hasa kujifungua wakina mama.
Kwa mujibu wa meneja mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara, Apolinari Lwambiko, zaidi ya shilingi bilioni 9 zimetolewa na mgodi huo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kijamii kwa mwaka huu.
Tunaendelea kutekeleza miradi ya CSR kama mnavyofahamu. Na kama mnavyofahamu sasa hivi kama mgodi ndio watekelezaji wa miradi hii. Tuna miradi ile ya takribani shilingi bilioni 9.049 ambayo inaendelea kwa sasa. Mgodi umetenga tena bilioni 4.687 kwa ajili ya miradi mipya ambayo sasa hivi iko kwenye tunasema mchakato wa kuibua miradi hiyo.
Genkuru ni miongoni mwa vijiji vitano vinavyopata malipo ya gawio la mrabaha kila robo ya mwaka kutoka kwenye mgodi wa Barrick North Mara, kikiungana na vijiji vya Nyangoto, Kerende, Nyamwaga na Kiwanja.
Mkoani Morogoro, mwandishi wetu Ramadhani Idilimu anaarifu kuwa maafisa habari wa serikali ambao ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM wamefanya ziara ya siku moja chuoni hapo kwa lengo la kutoa hamasa kwa wanafunzi wanaosomea taaluma ya habari na mawasiliano kwa umma.
Ni safari kutoka hotelini kuelekea Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Baadhi ya maafisa habari wa serikali kutoka bara na visiwani ambao ni wahitimu wa chuo hichi wanawasili na kupokelewa vyema. Wengi wanakumbuka enzi zao wakati wanasoma baada ya kupita miaka kadhaa.
Nadhani wastani wa miaka 14 sasa tangu nilipotoka katika majengo haya, na leo nimepata nafasi ya kuja tena. Ni muda mchache, lakini ni muda ambao umenifariji. Umenifariji moja, kuyaona tena mazingira, lakini pili kukutana na jumuiya ya wanafunzi ambao walikuwa kama mimi kwa wakati huo, Nikiwa mwanafunzi wa Mass Communication na leo kuja kukutana na wanafunzi ambao wanasoma fani kama hiyo.
Nimeanza hapa ngazi ya certificate, ikiwa ndio mara ya kwanza kabisa certificate ya uandishi wa habari na utangazaji inaanzishwa katika chuo hiki kikuu cha Uislamu cha Morogoro, nikiwa ni mwanafunzi wa mwanzo kabisa kusajiliwa katika ngazi ya certificate. Na mpaka vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi huko makazini ni matokeo mazuri ambayo tumefundishwa tukiwa chuoni kama wanafunzi. Tumejengewa mazingira ya kwamba unajifunza tu si theory lakini pia practical.
Kuwasili kwa ugeni huu kumekuwa faraja kwa wanafunzi wa tasnia ya habari na mawasiliano kwa umma, kwani wamepata nafasi ya kufanya mazungumzo ya pamoja ya ana kwa ana na kuhimizwa kuongeza ubunifu, kujifunza maarifa ya kisasa na kuwa tayari kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia ili kutimiza malengo yao kitaaluma.
Kubwa niwaambie tu wanafunzi, teknolojia imebadilika sana. Zama zetu tulizokuwa tunasoma ni tofauti na zama za sasa. Mabadiliko ya teknolojia yana trigger wanafunzi kuwa wabunifu zaidi, wadadisi zaidi na wapekuzi zaidi wa masala mbalimbali ya kitaaluma ili waweze kwenda na nyakati.
Chuo hichi kinaweza kutoa product ambazo zinakwenda kushindana katika soko la kitaifa na kimataifa. Na mfano mmoja ni mimi ambaye sasa hivi nafanya katika taasisi ya kimataifa. Kwa hiyo wajiamini, wajitume zaidi, wafanye bidii, lakini pia wamtangulize Mungu mbele ili waweze kufikia mafanikio yao.
Awali ugeni huo baada ya kuwasili chuoni walipokelewa moja kwa moja na makamu mkuu taaluma DVC Academic Profesa Hamza Njozi, ambaye aliendesha kikao kifupi cha kutambuana.
Sisi tupo tayari kupokea rai zenu, fikra zenu, kwa sababu mmekutana na mambo chungu mzima, mna uzoefu katika taasisi mbalimbali, namna gani ya kuimarisha na kufanya MUM ikafanya vizuri zaidi kuliko hivi. Kwa hiyo hili jambo liko kwenu na sisi tunakuombeni mtusaidie kwenye eneo hilo.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Tukielekea kisiwani Pemba, wanachama wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar ZHSF wamelalamikia kutoridhishwa na utolewaji wa huduma kwa baadhi ya vituo vya afya kisiwani Pemba, wakieleza kutopata huduma bora zinazostahiki kulingana na sheria na kanuni za mfuko huo.
Malalamiko hayo yamekuja kupitia kikao cha watumishi kutoka taasisi za umma na ZHSF kilicholenga kusikiliza maoni yao juu ya mfuko huo, ambapo baadhi ya wanachama wametaja changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na kutopewa baadhi ya huduma na matumizi ya kadi za wanachama kwa njia ya kielektroniki.
Mimi nachangia, maana yake kwamba nalipia, lakini nilipokwenda pale nataka huduma, ikawa kuna watu wao, mimi ndio tangulia, lakini wao ndio wana huduma mwanzo. Sababu nini? Sababu ni kwamba wao wanalipia cash.
Wale ukienda pale baada ya zile fomu tatu wana karatasi ya pembeni. Kwa hiyo utaratibu wa dawa unakuta kwa karatasi ya pembeni ambayo hupewi wewe. Kwa hiyo pia kwa kaboni ukuta jina lako sijui na nini, basi ukuti dawa na nini. Kwa mara nyingi inatokea hivi.
Changamoto nyingine ambayo nilikuwa naiona mimi kwa upande wangu kwa kipindi hicho kifupi, unaenda pale ukiwa una tatizo, dawa unazopewa ni nyingi mno. Kwa wakati mmoja unatumia dawa 7, 8. Ni nyingi. Sijui labda ndio huo hayo mabadiliko tunayosema, lakini kwa sababu naumwa inabidi nitumie zile dawa, lakini sijui athari ya zile dawa ambazo mimi natumia.
Daktari Juma Ali Omar kutoka kitengo cha bima hospitali ya Amal kisiwani Pemba ametolea ufafanuzi kwa baadhi ya malalamiko hayo.
Kilichojitokeza kwamba tunaelimisha watu tu kwamba ukija siku nyingine kwa security tu sisi tayari. Kuna kipindi ilikuwa kuna kadi ile, zile form zile zinapotea. Unajua watu wengi walikuwa hawana uelewa mkubwa kuhusu bima. Tayari anaweza kuja na karatasi yake na ile fomu yake ile, akitoka pharmacy akaondoka nayo. Kwa hiyo sisi tume lose. Tayari unakuta ile pesa ushaipoteza. Unakuta fomu ina shilingi 80,000, tayari shilingi 30,000, kwa hiyo usha lose.
Mkurugenzi mkuu mfuko wa huduma za afya Zanzibar ZHSF Yasin Amer Juma amewataka wanachama hao kutoa taarifa pindi watakapobaini udanganyifu wowote unaofanywa na watoa huduma za afya.
Katika mfumo wetu sasa hivi ambao tunauimarisha zaidi, Tunakwenda kuingiza kitu kinaitwa medical rules, yaani kama ni akili bandia fulani hivi ambayo itasaidia sasa ule muongozo ule wa matibabu ule utakuwa sasa daktari anapotaka kukutibu pale unamuongoza kwa mujibu wa kipimo ulichomfanyia, matokeo ya vipimo uliomfanyia na zile hatua za mwanzo ulizokuwa unamdadisi, si ndio? Sasa daktari anakuwa anakuuliza pale unaumwa na nini, unaumwa na nini. Kwa hivyo matibabu yake sasa ule muongozo utakuwa unamshushia pale, hayo dawa ni hizi hapa.
Na masheha kutoka shehia za Unguja na Pemba wamesema kujengwa kwa ofisi zao kutawawezesha kufanya kazi zao katika mazingira yatakayosaidia kuhifadhi nyaraka katika hali ya usalama tofauti na hapo awali.
Kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunapata tabu sana, ilikuwa tunafanya kazi zetu katika majumba yetu. Kwa kweli ilikuwa hata yale mambo ya majumbani wanayagundua wananchi wetu.
Kwa kweli mimi nishafanya kazi kwa miaka 7 katika nyumba yangu pale, lakini hali halisi nimeiona ya kufanya kazi katika nyumba zetu. Mambo mengi, siri hamna, mikutano haifanyiki vizuri. Kwa hivyo nashukuru sana na napongeza sana swala zima hili la kukabidhiwa masheha ofisi kwa ajili ya utendaji wa kazi.
Wakizungumza baada ya kukabidhiwa funguo za ofisi hizo, wamesema kwa sasa wataondokana na kufanya kazi majumbani, hali iliyosababisha usumbufu katika utoaji huduma, wakiamini ofisi hizo zitaongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kwa hiyo sasa tutakuwa tuna ofisi maalum ambayo tutatoa huduma nyumbani, sio tofauti na nyumbani na zamani. Kwa hiyo tumefurahia hili jambo.
Tutafanya kazi zetu vizuri ndani ya ofisi na kupanga nyaraka zetu vizuri kwa mpangilio maalumu, pamoja na kufanya kazi zetu vizuri, kuepuka kufanya kazi ndani ya majumba yetu.
Kwa kweli leo masheha tumefurahi kwa kiasi kikubwa kwa sababu kilichofanyika na serikali. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa maono yake haya, kwa sababu shehia zetu sasa hivi zitafanya kazi kwa uadilifu na utendaji mzuri, na wananchi watazidi kuwa pamoja na serikali yao pamoja na masheha wao. Kwa hiyo ofisi hizi zitatatua matatizo mengi, hata majumbani kwa masheha kutakuwa sasa hivi kutakuwa na swala la usalama na shughuli na kumbukumbu za serikali zitakuwa zimefika pahala pa kuhifadhiwa na kuhifadhika kwa usalama na amani.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioshuhudia uzinduzi wa baadhi ya ofisi za masheha hao kwa nyakati tofauti wameshukuru serikali kwa kuboresha utoaji huduma kwa wananchi, hali ambayo inakwenda kuondosha usumbufu uliokuwa ukijitokeza hapo awali.
Sisi tunashukuru sana kujengewa ofisi hii, maana tulikuwa tunapata tabu pamoja na sheha wetu, tunaweza tukamfata kwake tusimpate. Kwa hilo sisi tunashukuru sana Sihaba, alhamdulillah.
Tunamshukuru Sihaba sheha wetu kwa kujengewa nini ofisi ya sheha kuwekwa karibu. Tunawashukuru wakubwa wote waliojumuika, wakandarasi, kila watu tunawashukuru Sihaba. Tunawaomba wazidi kutuona, kututizama na kutushughulikia vizuri. Tunawashukuru Sihaba.
Jumla ya ofisi 64 za masheha tayari ujenzi wake umeshakamilika Unguja na Pemba kwa awamu ya kwanza. Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kiongozi wa kijeshi wa Gabon Brice Oligui Nguema ametangaza ushindi mkubwa katika uchaguzi wa rais uliofanyika siku ya Jumamosi, ambapo matokeo ya awali yalionyesha amepata asilimia 90.35 ya kura. Oligui aliyemaliza utawala wa familia ya Bongo uliodumu kwa zaidi ya miaka 50 mnamo Agasti 2023 na kuwa rais wa mpito, aliahidi kurejesha demokrasia nchini. Waziri wa mambo ya ndani Herman amesema Oligui ameshinda kwa kura zaidi ya 575,200 huku mpinzani wake mkuu Alain Claude akipata asilimia 3 pekee. Wagombea wengine 6 hawakuvuka asilimia 1 ya kura. Uchaguzi huu uliitikiwa kwa asilimia 70.4 ya wapiga kura milioni 2.3 wa taifa hilo lenye utajiri wa mafuta. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alimpigia simu Oligui kumpongeza kwa ushindi na mwenendo mzuri wa uchaguzi. Tofauti na chaguzi zilizopita za mwaka 2016 na 2023 ambazo ziligubikwa na machafuko, mitaa ya mji mkuu wa Libreville ilikuwa na utulivu baada ya upigaji kura. Licha kuahidi mageuzi, wakosoaji wanaomshutumu Oligui kwa kushindwa kuachana na mifumo ya uporaji wa rasilimali chini ya utawala wa kina Bongo ambao aliutumikia kwa miaka mingi. Hata hivyo, kampeni yake ilitawala kabisa, huku wapinzani wake 7 wakiwemo wanasiasa wa zamani wa utawala wa Bongo wakiwa hawakuonekana sana. Matokeo ya mwanzo yalionyesha Oligui alikuwa akiongoza kwa asilimia 100 katika baadhi ya vituo vya kupiga kura, hatua inayozua maswali kuhusu usawa wa ushindani wa kisiasa nchini humo. Nako Mashariki ya Kati, shambulio la Israel limeharibu vibaya moja hospitali chache ambazo zilikuwa zinatoa huduma ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema ilikuwa linalenga kamandi Hamas ambayo ilikuwa ndani ya hospitali hiyo. Shambulio hilo kwenye hospitali ya Al-Ahli kaskazini mwa Gaza halikusababisha vifo, lakini limefanyika siku moja baada ya vikosi vya Israel kuchukua udhibiti wa njia muhimu za usalama katika eneo hilo na kuashiria mpango wa kupanua kampeni yake ya kijeshi. Aidha, Qatar ambayo ilisimamia usitishaji wa mapigano ambao haukufanikiwa imelaani vikali shambulio hilo ikilitaja kama uhalifu wa kinyama dhidi ya raia wasio na silaha. Wizara ya Afya Gaza inayoongozwa na Hamas imesema kwamba takriban Wapalestina 1574 wameuawa tangu Machi 18 baada ya mpango wa usitishaji mapigano kusambaratika na kufanya idadi jumla ya watu waliouawa kufikia 50,944 tangu kuanza kwa vita hivyo. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais Zelensky amesema Donald Trump anapaswa kwanza kuona udhalimu uliofanywa Ukraine na Urusi kabla ya kumwamini Vladimir Putin. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amemtolea mwito Rais Donald Trump wa Marekani kuitembelea nchi yake ili kujionea mwenyewe janga lililosababishwa na vita vinavyoendelea vilivyoanzishwa na Urusi kabla ya kukubaliana na suluhu yoyote ya amani iliyopendekezwa. Katika mahojiano yaliyofanywa na kituo kimoja cha utangazaji nchini Marekani cha CBS, Zelensky amemwomba Trump kwenda kuwatazama raia wa Ukraine, hospitali zilivyoharibiwa, watoto waliopata madhara au waliokufa kutokana na vita hivyo. Mahojiano hayo ya Zelensky yalichapishwa siku ya Jumapili chini ya kiwingu cha shambulio kubwa la roketi lililofanywa na Urusi dhidi ya mji wa Sumi ambako kiasi watu 34,000 waliuawa. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali kuendelea kudhibiti uhalifu wa kifedha.
Huduma katika kituo cha afya Genkuru kata Nyarokoba wilayani Tarime mkoani Mara zazidi kuimarika. Katika habari za kimataifa, mashambulizi ya jeshi la Israeli yaendelea haribu vibaya moja ya hospitali chache zinazotoa huduma ukanda wa Gaza. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Kapu la Habari. Inshallah pana majali wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilal Sefuri Amin ndio kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.